Wetu wa majini na Waislamu ni ndugu. Karibu sana mwenyekiti wangu, ili tuendelee na utaratibu mwingine.
Asante sana mwalimu wangu, umetumia dakika zako vizuri kabisa kuuthibitishia umma pamoja na kuwathibitishia Waislamu kwamba wao na majini ni ndugu. Sasa ni kazi ya Waislamu kuja kutueleza huo ndugu wetu wenyewe wenzetu na majini vipi. Karibu sana mwenyekiti mwenza.
Asante sana. Wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, lazima yarukeruke we, baadaye ndo unakuta yanaiva, yanakuwa laini kabisa. Sasa mpishi hapa atakuwa Mwalimu Bakozi ameruka. Sasa tunakusudia muda huu tunampisha Sheikh Bakozi, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بنعمات الإسلام، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada ambayo imechaguliwa na ndugu zetu wachungaji, wamechagua mada yenye anwani inayosema, je, majini na Waislamu ni ndugu? Hiyo ndiyo mada. Lakini mzungumzaji ambaye ni mchungaji, sitaki kumvunjia heshima, lakini naweza nikasema katika lugha ya kinidhamu, anapiga piga kelele.
Takbir! Allahu Akbar.
Amejitahidi kupiga piga mikelele sana tu, lakini mjadala huu kitaalamu ungekuwa hivi: je, majini ndiyo mashetani? Ingekuwa ni mjadala mzuri. Lakini ukisema Waislamu na majini ni ndugu, sasa wakiwa ndugu au sio ndugu ndo nini? Yaani ndio inakuwa kitu gani? Kwa kilichotakiwa hapa, je, ni mashetani? Lakini akasema tukija hapa tumwambie maana ya neno jini. Kwanza nikupongeze kutaka kujua maana ya neno jini. Aljinni ni neno la Kiarabu. Masdali ya neno hili jini ni pana sana. Kwa mfano, kuna neno janna, kuna neno jini. Kwa mfano, ukisema jannatu firdaus, maana yake unaizungumzia pepo. Kwa nini inaitwa pepo? Janna au jini maana yake ni kutokuonekana, ndio tafsiri ya neno aljinni. Umesikia mzee Chikawe? Ukisikia neno jini maana yake kiumbe kisichoonekana, ndio maana likatumika neno jini. Ndio maana pepo kwa Kiarabu inaitwa janna, kwa sababu pepo haionekani. Na ndio maana majini Kiswahili wakaitwa mapepo, yani maana yake ni kutokuonekana katika hali ya hewa ile, ndio sasa mapepo, kwa maana kama upepo usivyoonekana na yeye jini pia haonekani. Kwa hiyo tafsiri ya neno jini ni kwa sani kiumbe kisichoonekana, ndio maana ya neno aljinni. Hii sehemu ya kwanza ni kuelimishe. Sehemu ya pili, je, jini ni shetani? Kwanza unatakiwa ujue neno shetani maana yake nini. Ukisema neno shetani katika lugha ya Kiarabu maana yake aliyewekwa mbali na rehma za Mungu. Yaani ukiwekwa mbali za na rehma za Mungu wewe unakuwa shetani, yani maana yake muasi. Yani aliye muasi Mungu anaitwa shetani. Kwa hiyo jini kwa maana ya kiumbe kisichoonekana kinapomuasi Mungu naye pia anaitwa shetani.
Lakini pia binadamu anapomwasi Mungu naye anaitwa shetani. Kwa hiyo shetani ni sifa ya uasi, kwamba ukiasi hata kama ni binadamu unakuwa shetani. Na ndio maana hata Bwana Yesu alisema maneno yafuatayo. Alisema, nimewachagueni nyinyi wanafunzi wangu 12 na mmoja wenu ni shetani. Hakuwa anamaanisha yule ni jini. Wewe uelewa wako Chikawe ni mdogo katika masuala haya. Aliposema na mmoja wapo ni shetani, yani alikuwa anamaanisha na mmoja wenu ni muasi, kwamba kwa kuasi kwake yule mwanafunzi wa Yesu anapata kuitwa shetani. Ndio maana Qur'ani ikasema maneno haya. Qur'ani sura ya 6 aya nambari 112. Mimi nakufundisha Chikawe kwa sababu taaluma hii huna kabisa.
Naam.
Ila unapiga piga mikelele. Kwa mikelele wallahi umejaliwa, na hii ndio sifa yenu, sababu wachungaji wengi mazoezi yenu ya kwanza ni kelele. Leo yuko hapa bwana anasema eh. Sasa hiyo mmejaliwa, lakini elimu ni kitu kingine, mikelele ni kitu kingine. Kwa mikelele na wapongezeni, lakini kwa elimu inabidi ujifunze. Hebu soma 6:112.
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui.
nao ni mashetani katika watu
Yani hao maadui wa nabii ni mashetani katika watu
na mashetani katika majini.
Unaona utofauti hapo? Na mashetani katika majini. Maana yake nini? Kumbe kuna majini ni mashetani na kuna watu ambao ni mashetani. Na Yesu akathibitisha akasema, nimewachagua nyinyi wanafunzi wangu 12 na mmoja wenu ni shetani. Kwa nini aliitwa shetani? Kwa sababu shetani maana yake sifa ya uasi. Kwa hiyo jini ya kiasi anaitwa shetani na binadamu wa kiasi anaitwa shetani. Kwa hiyo shetani maana yake ni sifa ya kiumbe kumwasi Mungu, ndio anapata kuitwa shetani. Hii ni elimu na kusaidia. Lakini pia kuna falsafa tofauti kidogo about theolojia. Katika masuala ya theolojia kuna utofauti kidogo katika theolojia ya Kikristo na theolojia ya Kiislamu. Theolojia ya Kikristo inaamini jini alikuwa ni malaika, lakini theolojia ya Kiislamu haiamini jini alikuwa ni malaika. Yaani theolojia ya Kikristo inaamini viumbe walikuwa wawili tu, kuna jini na binadamu. Lakini theolojia ya Kiislamu inaamini theolojia ya Kikristo inasema inaamini kuna majini na kuna malaika. Yaani kuna binadamu na malaika. Theolojia ya Kikristo ambao hao malaika wa kiasi ndio wanaitwa majini, ndio inavyoamini theolojia ya Kikristo. Lakini theolojia ya Kiislamu inaamini kwamba wako majini, wako malaika na wako binadamu. Yaani maana yake kuna viumbe vya aina tatu: majini, malaika na binadamu. Na kwa misingi ya Uislamu, malaika ameumbwa kwa nuru. Kwa misingi ya Uislamu malaika ameumbwa kwa nuru, na majini wameumbwa kwa moto, na binadamu ameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo katika theolojia ya Kiislamu kuna aina tatu ya viumbe, yani maana yake kuna majini, kuna binadamu na kuna malaika. Theolojia ya Kikristo kuna aina mbili tu, kwa maana ya binadamu na malaika. Sasa huu ni ufahamu wa Kikristo. Sasa ufahamu wa Kikristo usiuingize kwenye ufahamu wa Kiislamu. Unapotakiwa kujenga hoja kisomi, ujenge hoja kupitia ufahamu ule ule wa Kiislamu. Usijenge hoja kupitia ufahamu wa Kikristo kwenye Uislamu. Yaani maana yake mimi ni makosa kutumia ufahamu wa Kiislamu peke yake kuwajengea hoja wa Kristo kwenye ufahamu wao. Natakiwa nitumie ufahamu wa Kikristo kuwajengea hoja wa Kristo ili waweze kupata maarifa na kuelewa. Najaribu kuvigusa vitu ambavyo nadhani ni muhimu. Pia Mchungaji Chikawe akasema kwamba majini bana wote hakuna mzuri. Ukisoma in English kwenye Biblia ya Kiingereza na hata hiyo ya Kiswahili tutaangalia sehemu zingine, majini akasema huwezi kusema kuna mwizi mzuri. Yeah, of course. Nakubaliana na wewe. Huwezi kusema kuna mwizi mzuri au kuna mwizi mbaya. Kwa nini? Kwa sababu neno mwizi ni sifa iliyojitosheleza. Kwa sababu mwizi ni tabia ya kuchukua kitu kisichokuwa chako, ndio unaita neno mwizi. Sasa huwezi kusema tabia ya kuchukua kitu kisichokuwa chako iwe tayari kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya ya kuchukua kitu kisichokuwa chako. It is not, haiwezekani kitu kama hicho.
Tabia ya kuchukua kitu kisichokuwa chako ni mbaya tu. Kwa hiyo neno mwizi mzuri wala mwizi mbaya hayupo. Lakini je, kama mwizi mzuri na mwizi mbaya hayupo, according to Bible inasemaje? Kuna mapepo wazuri na wabaya au haisemi hivyo? Marko 3:11. Sikiliza hii, alafu tuchukue hii sentence, alafu itafsiri sentence iliyotumika hapa. Je, inazungumzia nini sasa? Unachokikataa wewe Chikawe kinafemajwa na Biblia.
Naam.
Lazima ufike pahala uadvance. Mimi nilikuwa najua mzee Chikawe, baada ya miaka mingi sana sijakuona, labda umeadvance katika masuala ya knowledge na utakuja na hoja za kisomi, lakini sasa unakuja na mambo yale yale. Tuko tu watoto wadogo tunasoma form 1 na wewe mpaka leo hii mzee wetu bado uko katika uelewa mdogo sana wa kimaarifa. Hebu soma hiyo.
Na pepo wachafu kila alipomwona Yesu.
Subiri kidogo. No. Stop. Kuna kitu nataka ajifunze kidogo. Aya inasema na pepo wachafu. Sasa kama kila pepo ni mchafu, kwa nini iseme na pepo wachafu? Ukisikia neno na pepo wachafu, maana yake the positive yake wako wasafi. Haiwezi ikawa wote ni wachafu alafu useme na pepo wachafu. Sasa pepo wachafu ina maana wako wasafi. Maana yake ukisema hivi, mfano hivi, huwezi kusema kama alivyosema, natumia maneno yake. Alisema hivi, huwezi kusema na mwizi mbaya. Huwezi kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wezi wote si wabaya. Kwa nini useme tena na mwizi mbaya? Kwa hiyo kama mapepo wote ni wabaya, kulikuwa hakuna haja ya kusema na pepo wachafu. Angesema tu na pepo. Kila alipomuona Bwana Yesu alianguka chini. Lakini aliposema na pepo wachafu, anamaanisha kwamba wako wasafi kilugha na kitaalamu. Lakini kwa sababu wewe sio mtaalamu wa lugha na kwa sababu wewe hujui hivi vitu, ni kwa sababu umepata fursa tu ya kuongea ongea, basi unaongea na pepo wachafu. Kwa nini iseme na pepo wachafu? Kisomi, mimi unajua sizungumzi kwa ajili yako wewe, ninazungumza kwa ajili ya hawa wanaonifuatilia kwenye mtandao, kwa sababu hawa watakuwa na akili za kuelewa kuliko wewe. Kwa hiyo wewe ninakugeuza tu kama ubao ili watu wasome kupitia wewe. Ukitaka kuelewa sawa, ukitaka kuacha kuelewa sawa, mimi sina tatizo na wewe mzee wangu. Lakini itabaki kwamba na pepo wachafu ndio kwenye hoja hapo, kwamba kama kila pepo ni mchafu, hauwezi kusema na pepo wachafu. Na kama kila mwizi ni mbaya, hauwezi kusema na mwizi mbaya. Ukisema na mwizi mbaya, maana yake na mwizi mbaya kila alipomwona Chikawe alikwenda kumsalimia. Ukishasema na mwizi mbaya, maana yake kuna wezi wazuri. Sasa huwezi kusema na mwizi mbaya, utasema na mwizi tu. Na pia huwezi kusema na pepo wachafu kama mapepo wote ni wabaya. Kwa nini iseme na pepo wachafu? Maana yake ukisema na pepo wachafu, maana yake kuna pepo wabaya, kuna pepo wazuri. Ndio maana yake. Tatizo lenu nyinyi mmechanganya maneno na uelewa. Neno pepo mnadhani ndio neno shetani. Kumbe pepo shetani ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata katika Kiingereza ukisoma Biblia shetani hajaitwa pepo. Soma maneno yote, wapi shetani utakuta neno limeandikwa Satana. Kwa maana ya nini? Ya shetani, host. Kwa maana ya nini? Ya shetani. Lakini kwenye pepo wameandika unclean spirit, roho chafu. Kwa hiyo kuna clean and unclean. Ukikuta neno clean maana yake ni safi. Ukikuta unclean maana yake chafu. Kwenye Biblia hata hiyo andiko la Marko tunalolisoma 3:11 limeandika unclean spirit, kwa maana ya roho chafu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna negative yake, kuna unclean spirit na kuna clean spirit. Kuna roho safi na kuna roho chafu. Hawajasema ghost wala hawajasema Satan. Unaelewa wewe? Ndio maana sio kuelewa. Mimi nakupeleka darasani, lakini darasa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya hawa wanaofuatilia. Hawa wanaofuatilia wataelewa sana, lakini wewe kwa sababu umeshaamua kuja kushindana utashindana. Lakini kama unaamua kuelewa, utakuwa unaelewa kwamba kijana wangu kweli ananiingiza shuleni. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa Kiswahili lile neno unclean spirit, badala ya kutafsiri roho chafu, wao wakatafsiri pepo. Wakatafsiri hivyo. Maana yake nini? Kinyume cha un kuna nini? Kuna clean.
Kwa hiyo kuna safi na wachafu. Kwa hiyo unclean spirit na kuna clean spirit. Kuna roho safi na roho chafu. Maana yake ndio maana nikakwambia kwa mujibu wa andiko la Marko, maana yake kuna wasafi na kuna wachafu. Hii kwanza uelewe. Jambo lingine asema oh, Qur'ani imesema majini ni ndugu zenu. Sawa, according to Qur'ani hakuna problem for this. Kwa nini nasema hakuna problem? Hao majini ndugu zenu wapi? Ni clean spirit au unclean spirit? Wanaosema kwa mujibu wa Qur'an ni wale wasafi au wachafu? Sikiliza Qur'an inavyosema sasa. 72 11 12 13 mpaka 14. Mimi nakuingiza darasani tu kwa faida yako. Ili somo kama hili mimi huwa sizungumzaji kwenye watu kama hawa sita. Masomo kama haya huwa napenda nizungumze, kuna watu 1000 hivi 2000 ndio niwe natoa, lakini najua kwenye mtandao wako watu wanatufuatilia na huko waliko watapata faida kwa elimu ninayokupatia. Kwa sababu elimu kama hizi utakuwa ulipie theolojia, ulipe wewe unalipa school fees, lakini mimi ninakufundisha bure. Nakufundisha bure, utakiwa unilipe. Sababu mimi elimu sijaiokota, nilikaa darasani nikasoma. Sasa kwa sababu mimi nimesoma itakuwa na wewe unilipe. Lakini kwa sababu lengo letu ni watu wapate uzima wa milele, watu wapate ufalme wa Mungu, ndio maana ninakusaidia ili uelimike na uweze kuelewa. Changamka baba.
Na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
Naam. Naam.
Tumekuwa njia mbali mbali.
We, sikiliza, kwa sababu unaitumia Qur'an. Sitaki baadaye uanze kusema hizi aya mimi sizitaki. Ah, huo sio usomi. Rudia tena.
Na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
Qur'ani inatutambulisha kwamba hawa wanaitwa spiriti ambao ni roho, au katika lugha nyingine wanaitwa aljinni, au katika Kiswahili wanaitwa mapepo. Wanasema miongoni mwetu wako wema na miongoni mwetu ni kinyume cha hayo, bi maana miongoni mwetu ni wabaya. Endelea.
Tumekuwa njia mbali mbali.
Unao, tumekuwa njia mbalimbali, yani tumetofautiana. Sasa wewe unataka kusema wote ni wabaya, hiyo ni imani yako wewe. Sasa imani yako wewe usilazimishe, ndio hiyo imani ya Muislamu. Kama ambavyo mimi siwezi kukulazimisha wewe uamini kwamba kuna wazuri, asi ndio imani yako. Lakini mimi ninatoa elimu ili watu wapate kufaidika na kuelewa. Endelea.
Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu katika nchi, wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia katika mbingu.
Naam. Ehe. Naam.
Nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Ndio. Ndio.
Basi anemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala hatuikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Swadakta.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Ehe. Unaona sasa, according to Qur'ani wala haina shida kwamba wako ambao wameukubali Uislamu na wako ambao wameukataa. Ndio maana tukasema kuna unclean spirit na kuna clean spirit, it is different way. Lakini wewe kwa sababu unalazimisha ni kinyume na maandiko, ndio maana watu wenye kuelewa wakasema pepo wachafu, kwa sababu wanajua roho safi. Na ndio maana Qur'ani inasema wako miongoni mwetu ambao wao wamesilimu na wako miongoni mwetu wamekataa. Sasa wewe utakiwa uje useme hivi, Waislamu, kwa mujibu wa Qur'ani au majini waliosilimu ni ndugu zenu, ungekuwa uko right. Lakini je, undugu wa namna gani? Wa kiimani, wa ukoo, wa damu, wa utaifa? Unasema wa kiimani kwa sababu wamesilimu, that is good. Kama vile wale wa Marko kila walipomwona Bwana Yesu walianguka chini wakasema, Yesu wewe ni mwana wa Mungu. Na wewe Chikawe unaamini Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Na wale mapepo wachafu na wenyewe wanaamini Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwenye imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, mapepo wachafu na Chikawe wote mnaamini kitu kimoja. Wao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu na mapepo wachafu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. The same same. Maana yake imani yenu ni nini? Ni moja. Lakini Waislamu tunasema hapana, sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi na mapepo wachafu wote imani yenu inafanana, wote mnaamini kwamba ni mwana wa Mungu. Alafu ni kwa kumalizia, nimeambiwa bado dakika moja. Nilimuona Chikawe alikuwa na kakitabu fulani hivi kameandikwa andikwa sijui na Mkama sijui na nani. Nataka tu nikufahamishe kitu kwa kumalizia. According Waislamu, hebu nipe hicho kitabu. Hiki ni kitu ambacho kidogo lazima tukiweke sawa. Hiki kitabu Inaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Kitabu sio mwongozo wa Waislamu. Hichi kitabu ni mtu amekaa huko alikokaa akaamua kuandika. Sasa hatuwezi kutumia hichi kama evidence kwenye midahalo ya kisomi. Yaani maana yake mimi siwezi kuokota kitabu kimeandikwa na mchungaji huko alafu nikakileta hapa ndio nikakitumia kama evidence kwenye midahalo ya kisomi. Midahalo ya kisomi evidence tunatumia Qur'ani, hadithi, that is good, kwa sababu ndio vitu vya mwongozo. Midahalo ya kisomi evidence tunatumia Biblia. Hatuwezi kuokota tu vitu vimeandikwa na watu huko tukaleta kama evidence. Kwa nini? Kwa sababu mimi hichi hata siwezi kushughulika nacho, kwa sababu haya ni mawazo tu ya mtu ameandika anavyotaka. Sio mwongozo wa Uislamu. Nataka niliweke kwanza sawa, kwa sababu watu wengi hawaelewi maana ya discussion. Tukiokota mavitabu, mimi naweza kuleta hapa nikasoma kwenye simu mavitabu rundo yaloandikwa na wachungaji. Sasa hatuwezi kuyatumia mavitabu yote hayo rundo yaloandikwa na wachungaji kama ndio mwongozo wa Kristo. Tutakuwa tunawaonea Wakristo. Mwongozo wa Kristo ni Biblia, ndio maana mimi nadili na nini? Na Biblia. Kwa hiyo Chikawe vizuri kisomi, tujenge mdahalo, tumia Qur'ani, tumia hadithi. Lakini sio mtu amekaa alikokaa akaandika andika ukaleta hapa kama hoja. Kwa hiyo nakusubiri hizo dakika 10 nione mwanafunzi wangu umeelewa au hujaelewa. Kwa sababu kuna wanafunzi wa hawaelewi mpaka fimbo. Lakini wewe kwa utu uzima wako siwezi kukupiga fimbo, taendelea kuheshimu na kuelewesha kwa utaratibu mzuri, na ninaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mzee wangu mzee Chikawe utaelewa. Na kushukuru kwa kunisikiliza, na ninawashukuru mnaotufuatilia kupitia online. Ninatoa somo ili watu waweze kuelewa ukweli wa mambo ulivyo. Waula huna wadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninasubiri dakika 10 zijazo.
Asante sana mwalimu wangu, umepeleka somo vizuri. Na Wakristo naomba mujifunze kupitia masomo haya, kwa maana mwalimu amesema kwamba wako Waislamu na wako wale wanaosema Yesu mwana wa Mungu, maana yake ni Wakristo. Kazungumza vitu kama hivyo, lakini pia akazungumzia kuhusu kitabu, kutumia kitabu cha mtu. Kama mtu mmoja akaja na kitabu chake, Yesu alikufa sijui na ukimwi, akaambiwa we hapa. Sasa tuje kuleta hapa vitabu kama hivyo, viko vingi. Kuna kitabu sijui nabii mmoja, simtaji jina, anasema alikuwa shoga nabii. Vitabu ambavyo vya kutungwa. Kwa hiyo natoa mifano, hata hivyo vitabu ulivyokuja navyo wewe, chukulia sana, mimi ningekuja navyo vile vitabu alafu tusome. Haleluya, kaandika Nabii Tito. Itakuwa haiendi. Kwa hiyo tutumie vitabu vya Mungu na hadithi. Inshallah, mwenyekiti mwenza, tustawalishe muda.
Asante, asante sana mwenyekiti mwenza. Ninashukuru kwa muda aliotumia mwalimu wako. Lakini mwenyekiti mwenza, ninaomba nirudi kwenye msingi wa vitabu ambavyo nasema tusivitumie. Kila kitabu kilichoandikwa maadamu kinauzwa kwenye nyumba za ibada, maana yake ni mwongozo na mafundisho kwetu sisi Waislamu, kwenu ninyi Waislamu. Na kama sio kwako basi kwa mtu mwingine.
Sio sawa.
Vitabu hivi vinapatikana msikitini na sisi tunanunua misikitini.
Huwezi kusema kwani kikuuzwa msikitini.
Na kingekuwa hakifai, nina imani hata msikitini visingekuwa vinauzwa, kwa sababu wanaotuuzia ni mashehe, wanatuuzia ili tuweze kujifunza na kujua Uislamu jinsi ulivyo. Kwa hiyo mwenyekiti wangu, kukataa vitabu unakuwa bado hujawatendea haki, hujawatendea haki Waislamu, hujawatendea haki na Wakristo wanaotamani kujua Uislamu.
Haya. Sasa hoja yako hapo haingii, kwa sababu msikitini ukisikia adhana ile watu wanaitwa wakaswali, hawaitwi kwenda kuuza vitabu. Kwa hiyo hiyo ndo kwanza nakusikia leo kwamba msikitini wanaenda kuuza vitabu. Msikitini watu wanaswali na kanisani watu wanasali. Kwa hiyo hoja jibu kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, Biblia, hadithi. Hicho kitabu kaandika mtu na aliandika si hatumjui, anaitwa Shenani. Kwa hiyo wewe, sisi hatutumii hivyo vitabu, tunatumia Qur'ani, Biblia, hadithi. Na msikitini, ngoja kidogo, yani sio kila kitabu kikikuta msikitini basi kinafaa kwa mafundisho.
Asante mwenyekiti.
Pale msikitini kuna vitabu Yesu si Mungu, umeona, kuna vitabu pale Paulo si mtume. Kwa hiyo kama imepita basi sawa, mimi nitashukuru, lakini kwa kitabu hicho aliyeandika pia sisi hatumfahamu. Kwa hiyo.